Naam, uongozi mpya wa chama cha wafanyakazi wa bandari umewataka mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuharakisha uchunguzi kuhusu madai ya kutoweka kwa shilingi milioni 82 za chama hicho. Jacqueline Mwangolo na taarifa hiyo kwa kina.
Ya kuwa kuna pesa ziliporwa katika akaunti ya chama cha Dock Workers Union Bandari Sacco, ambapo jana tulifuatilizia kama chama, tukaenda tukaulizia account statement yetu imekaa vipi. Tulifaulu kupata, na hiyo maneno tunapeleka kotini, na pia tusha report polisi. Already kuna report imepelekwa kwa DCI, DCI wanashughulikia. Sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa. Kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi.
Abdul anasema viongozi wapya wanachukua hatua za kisheria ili kuhakikisha swala hilo linapata ufumbuzi, huku wakitaka fedha zote zilizotumika kinyume na sheria kurejeshwa na wahusika kuwajibishwa.
Kila peni lilichukuliwa kinyume ya sheria lazima ipatikane, na yule aliyechukua lazima achukuliwe hatua.
Uongozi mpya ulichaguliwa Agosti 13 baada ya uchaguzi uliokuwa umeahirishwa kutokana na mgogoro wa kisheria. Mahakama iliruhusu zoezi hilo kuendelea na sasa viongozi hao wameanza rasmi majukumu yao. Nikiripotia taswira ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa Jacqueline Mwangolo.